Hii ni sehemu ya 19 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Tumeona sehemu ya 18, MK yupo amemteka mtoto wa Mr. Rwayo ili aweze kujipatia pesa, lakini bado anawashikilia mabinti wa rais. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ya Hazina ya Simulizi ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Binti Rayana sehemu ya 19. Tunaanzia upande wa Rayana. Rayana hakutazama nyuma kabisa. Mbio ambazo amezianzisha kufuatia na kufuatwa kwa watu wasiojulikana kamwe hazikupata kuelezeka. Usiku huo, mara baada ya kuvamiwa katika kibanda chake, akakimbilia mabondeni. Japokuwa alijikwaa matofali, lakini hakujali kabisa. Akainuka na kuendelea kukimbia, akafika kwenye mfereji wa maji taka na kuanza kupanda kivuko kilichotengenezwa kwa mbao. Kwa kuwa alikuwa katika mwendo mkali wa kukimbia, ghafla akajikuta akiteleza na kutumbukia katika maji hayo machafu yenye rangi nyeusi. Akaanza kutapatapa huku akishindana kasi ya maji hayo mpaka pale alipofanikiwa kutoka. Akafika nyumbani ikiwa ni saa 5:30 usiku. Hakuwa na pesa yoyote ambayo aliibeba. Hii ni kutokana na kuhofia uhai wake. Mama, wanataka kuniua, Rayana akazungumza kwa uchungu huku akiwalaani wale watu asiowajua. Akina nani hao mwanangu? Mama Rayana akalalamika huku akitafuta kiberiti ili awashe taa yake. Aghalabu machozi yanamtoka. Hakuelewa ni kitu gani kakosa mpaka afikie hatua ya kufukuzwa na kutaka kuuawa. Siwajui mama, wamenifukuza tu. Jamani mwanangu, umekosa nini sasa? Sielewi. Rayana akiwa amechafuka na tope la maji taka, mwili wake wote umebadilika rangi na kuwa mweusi. Akachukua ndoo na kuijaza maji, kisha akaingia bafuni na kuanza kuoga. Aliporudi akaivuta shuka yake, huku pembeni ya kitanda chake amekaa mama yake Bichiku. Akawa anambembeleza mpaka walipoagana na Rayana akalala fofofo. Asubuhi na mapema alikuwa wa kwanza kuamka, akajiandaa na kwenda kwenye biashara. Kwa bahati mbaya alikuta mlango wake upo vile vile kama alivyofungua jana yake. Hakukuwa na chakula alichokiacha jana zaidi ya kuingia hasara kubwa katika biashara yake. Wakati yupo katika msongo wa mawazo, akaiona gari ya Swedi ikija kwa mbali. Haraka akajifuta machozi yaliyokuwa yanamkenga, kisha akasimama sehemu ya wazi ili iwe rahisi kuonekana. Kama ilivyo ada, gari ikasimama na kijana Swedi akashuka. Mambo Rayana, akasalimia. Sio salama kaka, jana nilifukuzwa na watu nisiowajua, wanataka kuniua. Rayana akazungumza kwa uchungu sana. Wanataka kukuua? Swedi akashtuka na kumtupia swali. Ndiyo, akina nani hao? Sasa nimekuambia siwajui kabisa. Swedi akabaki katika hali ya sintofahamu kabisa, na upande mwingine alisumbuliwa sana na mtu anayeitwa Geza Ulole, mtu ambaye amemhusisha moja kwa moja katika kufuatilia utekwaji wa binti wa rais. Akili ya Swedi ikaanza kuchemka kwa kasi, huku mara kadhaa alijaribu kutatua kitu kinachomkwaza, lakini bado haikuwa rahisi kwa hilo. Hebu funga mlango wako halafu ingia kwenye gari ukanieleze vizuri zaidi, Swedi akazungumza na kuingia garini. Baada ya Rayana kufunga mlango wake, akaingia ndani ya gari na kuondoka zake. Kitu cha kwanza alichokiwaza Swedi na kuifikisha gari nje ya mgahawa. Akafunga breki hapo na wote wakashuka, kisha wakavuta kiti na kuagiza supu pamoja na chapati za nguvu. Bila kuzungumza wakaanza kuvamia chai hiyo. Rayana akiwa na tabasamu zito akamtazama Swedi kwa jicho la kuiba, kisha akainamisha sura yake na kuendelea kunywa chai. Hakuwahi kuingia katika sehemu kama hiyo, alifurahia sana. Ehe, Rayana, hebu niambie vizuri, unasema kuna watu wanataka kukuua? Ndiyo, walivalia suti lakini mikononi walishika bastola. Wakaniita kando, lakini kabla sijawafikia nikamwona mmoja akiikoki bastola. Kabla Rayana hajamalizia kisa chake, simu ya Swedi ikaita, akaichukua na kuitazama. Alikuwa Geza anayepiga. Akatoa pumzi ndefu huku akijua kabisa kuongea na mtu huyo kulihitaji umakini wa hali ya juu. Endapo utaenda ndivyo sivyo, basi utaambulia maneno yenye ukali mno.
Vipi Swedi, hupokei simu? Rayana akauliza baada ya kumwona Swedi akiitazama simu bila kuipokea. Huyu mtu we acha tu. Swedi akasema hayo kisha akapokea simu. Naam kaka. Dogo, napiga simu muda wote huu umeanza dharau eh? Geza akazungumza kwa ukali. Kaka samahani, nilikuwa bafuni kidogo. Swedi akajitetea huku akiwa mpole kama mtu aliyemwagiwa maji ya baridi ama kama maji ya mtungini. Alipohakikisha amemalizana, Geza akakata simu na kuiweka mfukoni. Akaachia tena pumzi ndefu huku akiikabili sura ya Rayana iliyo mbele yake. Rayana, nitaongea na wewe baadaye. Sasa hivi kuna mtu naenda kukutana naye na nikichelewa hata dakika 2 tu lazima nifokee. Bosi wako nini? Rayana akatupa swali kwa Swedi. Hapana, ni jamaa mmoja hivi ana sheria kama mzungu hivi. Ila chukua hii utafanyia nauli ya kurudi. Pia inatakiwa kuwa makini sana, maana siku hizi watu wanatekwa muda wowote. Sijui wana nini haswa. Swedi akazungumza machache kisha akampatia fedha Rayana, naye akaanza safari ya kwenda sehemu ambayo aliweka miadi na Geza Ulole. Baada ya dakika 15 akajikuta anasimamisha gari yake nje ya nyumba iliyokuukuu na kuingia ndani. Humo akamkuta Geza Ulole akiwa na kalamu na karatasi juu ya meza. Alipomsalimia hakuitika kabisa. Macho ya Geza yalikuwa kwenye saa aliyoivaa mkononi mwake, huku sura kaikunja. Umechelewa dakika 5 dogo, umeshaniharibia ratiba yangu leo. Geza akanungunika sana huku akidai amepotezewa muda wake. Kaka, dakika 5 tu nimeharibu ratiba yako? Swedi akashangaa sana kusikia maneno hayo. Ndiyo maana Waafrika hatuendelei kabisa. Tatizo letu sisi ni mapuuza wa muda sana. Geza akaeleza kwa ufafanuzi mpana, akaanza kuzungumza na Swedi jinsi ya utumizi wa muda katika maisha ya kila siku. Uchanganuzi huo wa Geza kuhusu muda ukamwacha mdomo wazi sana Swedi. Hapo ndipo alipoamini kuwa Geza Ulole ana upeo mpana wa kuchanganua mambo, japokuwa hakuwa na usasa wowote katika mwili wake zaidi ya usasa wa kifikra uliopo kichwani mwake. Baada ya Geza kumaliza ufafanuzi juu ya matumizi ya muda, akamruhusu Swedi aketi kitini ili kazi yao ianze. Geza akachomoa kipande cha gazeti kilichobeba habari kuhusiana na utekaji huo, kisha akakiweka mezani. Sasa sura zao zikabaki kuitazama picha ya mtoto wa Rais Diana akiwa na tabasamu pana usoni. Geza akatabasamu kisha akasema, unajua nashindwa kuelewa kabisa. Mtoto mzuri kama huyu unamteka kweli? Si uonevu huu? Wangelikuwa wanatuteka watu kama sisi, huwezi kujua kama huko waliko wanawaacha hivi hivi bila kuwabaka hawa. Geza akazungumza kwa utulivu kisha akabaki kimya kwa muda. Sikia dogo, hawa ni mademu na mademu hawakosi wapenzi, si ndio? Geza akamtupia swali Swedi. Ndiyo, safi. Sasa unafikiria hao wapenzi wao hawawezi kujihusisha katika huu utekaji? Kama sio hivyo, lazima kutakuwa na mkono wa mtu wa karibu yao ambao wamefanya tukio hili. Unadhani kutafuta pesa ni mchezo eh? Geza akaendelea kuwazungumzia watu anaowahisi kujihusisha katika tukio hilo. Upande wa James Goba na Aidan. Ung'ang'anizi wa James Goba juu ya uongo wa Aidan ukampa uchizi mno. Hakumwachia huru Aidan mpaka pale atakapopatikana Rayana, mtu ambaye anahusiwa kwa namna moja ama nyingine. James Goba akiwa na wenzake wawili, huku wakiwa wamemshikilia Aidan mpaka pale atakapopatikana Rayana. Wakaendelea kusogeza bia katika makoo yao huku wakijipatia burudani kutoka kwenye kituo maarufu cha runinga. Ghafla burudani ikakata na baada ya hapo zikabaki chenga zilizodumu kwa sekunde chache kabla haijaingia rangi nyeusi. Hapo ndipo video fupi ilipoanza kuwaonesha mabinti wa maraisi wakiwa na mlinzi wao. Video hiyo iliyojionyesha kwa sekunde 10 kisha ikakata na vipindi vya kawaida vikaendelea. Pigo kubwa sana likawapata akina Goba. Pombe walizokuwa nazo kichwani zikapotea haraka. Hii ni kutokana na kipande cha video hiyo. Inaonyesha wazi kuwa kuna watu wamewashikilia, lakini hawa watu gani? Goba akajiuliza mara nyingi bila ya kupata jibu. Akawatazama wenzake na kuwakazia macho. Tukamsake leo leo huyu binti mpaka tumpate, Goba akazungumza kwa msisitizo. Wakamchukua Aidan na kuondoka naye. Safari ya pili ya kuelekea Mburahati kisiwani ikaanza. Lengo lao kuu ni kumsaka Rayana ili waweze kukamilisha uchunguzi wao. Kweli wakaingia barabara ya Moroko na kuanza kuisaka njia panda ya Kigogo. Baada ya kufika Magomeni, hatimaye wakafika Kigogo mwisho. Wakashuka kwenye gari na kutulia kidogo, huku kila mmoja wao akichezesha akili namna gani wanaweza kumsaka binti huyo. Baada ya kutaharuki kwa mawazo ya kila mmoja, ndipo James akamtazama kijana ambaye amebeba boksi dogo mkononi, akamuita na kumsalimia, na hapo ndipo alipomweleza shida yake. Naomba uniitie yule binti pale, mwambie kuna mzigo wake hapa. Goba akanena na kijana huyo akafanya kama alivyoagizwa. Baada ya dakika chache, Rayana akawa anajongea taratibu kuelekea kwenye gari hiyo ya akina James Goba. Kosa kubwa kwa Rayana kutia mguu kwenye eneo lile, kwani Goba ndiye aliyekuwa wa kwanza kumrukia na kuingia naye garini. Baada ya James Goba kuingia na Rayana kwenye gari, safari ya kwenda kumhoji ikaanza. Turejee upande wa watekaji. Chimbo hilo lililogubikwa na kiza likawafanya watatu hao wajawe na uoga na hofu kubwa ndani yake. Hakikuwa kingine kinachowaogopesha zaidi ya sauti mbalimbali za wadudu wa ajabu waliokuwa wakifurahia kiza hiko. Miguu yao yote iliunganishwa na mnyororo mkubwa, huku mikono yao ikiwa imebetuliwa kwa nyuma na kuunganishwa kwa mnyororo pia. Hakukuwa na hata mmoja aliyejaribu kujinasua katika chumba hicho. Sura zao zinaonyesha wazi kuwa hawana furaha kabisa. Majuto yakaanza kuwaandama na kila mmoja akajaribu kuihukumu nafsi yake pasi kuwepo na hakimu. Kwa nini nilikubali kuja Tanzania? Sauti kali yenye ulegevu wa uchovu ikasikika kwa kulaani kitendo alichokikubali mwenyewe mwanzoni. Usiseme hivyo Marcela, utakuwa unakosea. Sauti ya Diana ikamsihi Marcela asitamke kauli kama hizo, lakini hakuweza kuinyamazisha sauti hiyo zaidi ya kuendelea kuikanyaga Tanzania kwa maneno makali. Haikupita muda, mlango ukafunguliwa na mwanga mkali wa tochi ukapenya ndani ya mboni zao. Watu hao wakaingia kwa kelele za hapa na pale zilizowapa shida za kuwasikiliza. Mmoja wao akatoa funguo na kuwafungua minyororo yao, kisha akawatoa nje. Huko wakakutana uso kwa uso na mtu ambaye siku zote walimchukia mno, anaitwa MK. Naam, hiyo ni sehemu ya 19 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Je, MK atawafanya nini akina Rayana baada ya kutolewa kwenye chumba cha kiza? Usikose kufuatilia sehemu ya 20 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii katika chaneli yetu Binti Rayana.